Mikataba mingi, contracts nyingi dunia hii lazima iwepo option ya ku terminate na conditions zake, right? Kwenye mpira mchezaji akiwa hana furaha ya kuitumikia timu fulani, basi lazima waweke kile kipengele cha ku terminate contract pengine atakapolipa kiasi fulani au kiasi kadhaa cha mzigo cha pesa, I mean. Vivyo hivyo kwenye hizi record label lazima wanawekaga kile kipengele ili uterminate contract basi you must pay maybe 1 billion T shillings au zaidi au milioni 500 au 600 and whatever. According to taarifa kutoka kwa watu wa ndani wa record label ya Wasafi zinadai kwamba Zuchu kama atataka kuterminate contract pale WCB, basi huenda itamlazimu alipe zaidi ya bilioni 1 za Kitanzania, which is a lot of money. Na kwa hali inavyoiona inaonekana dhahiri shairi kwamba Zuchu hana furaha tena pale Usafini, na kitu ambacho kimeleta hiyo mkanganyiko huo, I mean, ni kuchanganya mapenzi pamoja na kazi, kudate na bosi wake ambaye ni Diamond Platnumz. Right now mapenzi yao kuna namna kama yanasuasua, yanalegalega. Kwa hiyo hata mahusiano yao ya kazi au ya kibiashara kuna namna ndo hivyo tena yameingiwa na hili tatizo. Zuchu sasa hivi amefuta kabisa kwenye ile biography yake utambulisho unaonyesha yeye ni msanii chini ya record label ya Wasafi, amefuta kabisa. Lakini pia alikuwa ameweka baada ya kuolewa na Diamond Platnumz, aliweka kwenye ile biography yake kwamba Diamond Platnumz wife. So alikuwa ameongeza hiyo status kwenye ile biography yake. Right now ameiondoa tena, na kwa mujibu wa taarifa kutoka kwa watu wa ndani jambo ni zito kweli kweli. Yaani hii situation ni mbaya baina ya Diamond na Zuchu ni nzito kweli kweli, na still up to now bado haijawa solved. Sasa swali ni je, Zuchu ataondoka Wasafi? Right now inaonekana hivyo kwamba hana furaha tena kuendelea kusalia Wasafi. Ataondoka Wasafi? Maybe kama ataweza kulipa kiasi cha fedha ambacho atakubaliana, kama wakishindwana kabisa kwenye mazungumzo. Ila taarifa niliyohitaji kujuza ni hiyo kwamba ameondoa kabisa taarifa zote zinazoonyesha yeye ni msanii wa WCB Wasafi. Maoni yako ni yapi? Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments. I mean comment section. Mr. MIDDLE Middlesimba, hayo ndo majina yangu. Bye bye till the next time.